Wakifika kwa maelfu kuadhimisha sherehe za Jamhuri katika uga wa Nyayo jijini Nairobi, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wakiwa na matarajio mbalimbali wameelezea manung'uniko yao kwa rais kukosa kuangazia suluhu ya haraka kwa gharama ya juu ya maisha.
Mi niko na watoi wawili, labda niko na hiyo 100, nataka kubuy unga nibuy mboga, so sitaweza kuafford kununua, unaona. Na mimi nashindanga na mkoko, mi naendeshanga mkoko, unaona, nafanya kazi ya garbage. Saa zingine unaenda unapata, saa zingine upati.
Pande ya unga, hiyo vitu yote rais hajagusa, ametugusia mbolea. Na mbolea unajua itachukua muda, sisi hatuwezi kula mbolea.
Amesema itakuja nyingi, lakini hakikisha imeenda kwa watu ambao wanalima, sio eti kila mtu.
Kuhusiana na hazina ya hasla ambayo zaidi ya Wakenya milioni 17 wamejisajili,
bado wananchi wengine wanajiuliza, je, ita increase au tunaambiwa tu tukishalipa na itabaki kama ile ambayo ilikuwa Fuliza inakaa karibu miaka hiyo zote na increase?
Ingewezekana areduce vitu ama ongeze hii mambo ya hiyo hustler fund, hiyo tunaweza chukua more than 5000, naweza kusaidia at least.
Hii mambo ya kazi jo, tupate wera, kazi mtaani irudi. Jo, naye hadi hapo tulikuwa tunapata ka kitu kidogo, si unaona?
Akasema atapeana certificate kwa wale wase wamefikisha 300 trees. Hiyo certificate hujaiona mpaka sasa hii. Na hajaguzia because you see ina motivate wasee.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wameelezea furaha yao kwa rais kuguzia maswala yanayowaathiri moja kwa moja.
Ile imenifurahisha ni kujali maslahi ya watu wa viwango cha chini.
Ameangazia mambo ya elimu pia Arizona University. Tunashukuru, tumefurahi kwa hiyo.
Vijana ambao walikuwa mtaani wanafanya kazi mitaani, sasa Prezo amesema there is another job for them, wanaweza panda miti.
Baada ya hotuba ya Rais William Ruto katika uga huu wa Nyayo wakati wa sherehe hizi za Jamhuri, Wakenya sasa wanatarajia bei nafuu ya bidhaa na vilevile kushuka kwa gharama ya maisha. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.